Kwa hiyo kidole cha shahada kitalala kuelekea upande wa mkono wa kulia. Tutazame vizuri namna ya kutengeneza alfabeti G. Kwa hiyo alfabeti G unapoitoa, manake unatakiwa kidole kielekee upande wa mkono wa kulia kama hivi. Tufanye kwa pamoja. Hii ndiyo alfabeti G. Maana yake ni alfabeti D, lakini tumeilaza kuelekea upande wa mkono wa kulia. Hii ndiyo alfabeti G. Kama mnakumbuka vizuri, alfabeti D ilikuwa kidole cha shahada kimesimama, lakini hapa kidole cha shahada kitalala kuelekea upande wa kulia. Kwa hiyo hii ndiyo alfabeti G. Tufanye kwa pamoja. G, tena G. Asante. Tuendelee na alfabeti nyingine. Alfabeti hii ni alfabeti H. Tunapoandika alfabeti H, tunakutanisha vidole viwili, kidole cha kati na kidole cha shahada, huku vidole viwili vilivyobakia vya mwisho vinakutana na kidole gumba. Yaani ni alfabeti G, lakini tunakiongezea na kidole cha kati, kama kwamba unapiga bastola vile. Kama ulikumbuka mchezo wa kupiga bastola, manake hapa tunatengeneza kama bastola. Kidole cha kati pamoja na kidole cha shahada vinashirikiana kutengeneza bastola. Kwa hiyo unapoifanya kama ulivyoifanya alfabeti G, hapo utakuwa umetengeneza alfabeti H. Tufanye kwa pamoja. H, tena H, tena H. Natumai alfabeti hii utaikumbuka haraka kwa vile ulicheza mchezo wa bastola. H, H. Asante. Tuendelee na alfabeti nyingine. Alfabeti inayofuata ni alfabeti I. Alfabeti I utakunja vidole vyote, utakutanisha pamoja isipokuwa kidole cha mwisho. Kwa hiyo kidole cha mwisho kitasimama kuelekea mbele. Kwa hiyo hapo utakuwa umetengeneza alfabeti I. Tufanye kwa pamoja. I. Kwa pamoja I. Yaani hapa unakutanisha vidole vitatu hivi vya kati, unakiwacha kidole cha mwisho. Kwa hiyo vidole vya kati vinakutana na kidole gumba. Kwa hiyo unaacha cha mwisho. Kwa hiyo hichi itakuwa ni I. Kwa hiyo ukitengeneza I, manake kidole cha mwisho ndicho kinasimama peke yake. Asante. Tuendelee na alfabeti nyingine. Alfabeti hii ni alfabeti J. Alfabeti J utaifanya kwanza kama ni alfabeti I. Lakini ukishaiweka alfabeti I unaichora J kama tunavyochora au tunavyoandika kwenye daftari. Hii ndiyo itakuwa ni alfabeti J. Yaani jirani ya alfabeti I ni J. Kwa hiyo tunaichukua I yetu tunachora J. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni alfabeti J. Tutazame vizuri, tufanye kwa pamoja. Aya, fanya, fanya, aya, chora J. Tena, tena, hii ndiyo alfabeti J. Asante. Tuendelee na alfabeti nyingine. Alfabeti hii ni alfabeti K. Alfabeti K unakutanisha vidole viwili, kidole cha kati na kidole cha shahada, vikiwa vimeachana kidogo, halafu katikati yake utaingiza kidole cha gumba, huku vidole vilivyobakia viwili vikiwa vimekunjana, vimelala kwenye kiganja. Kwa hiyo cha muhimu ni kuangalia, tunaangalia kwamba vidole viwili cha shahada pamoja na cha kati hivi vitashirikiana, vitaacha nafasi ndogo. Nafasi hiyo kitaingia kidole gumba. Kwa hiyo kinapoingia kidole gumba pale katikati baina ya kidole cha shahada na kidole cha kati, hapo utakuwa umetengeneza alfabeti K. Tufanye kwa pamoja. Hivi vinakaa kama hivi vidole, halafu unachukua kidole chako gumba unakiingiza hapa.
Kwa hiyo ukikiingiza hapa kidole gumba itakuwa hapa umetengeneza alfabeti K. Tutazame vizuri, kidole gumba kipo huku, na kichukua kidole gumba na kuja kukiingiza katikati baina ya kidole cha kati na kidole cha shahada. Hiyo itakuwa ni alfabeti K. Asante. Tuendelee na alfabeti nyingine. Alfabeti L. Alfabeti L unakutanisha kidole cha kati, kidole cha pete na kidole cha mwisho vikiwa pamoja, utavilaza chini, huku kidole cha shahada na kidole gumba vikiwa vimesimama, lakini kwa kuachana. Tutazame kwa pamoja. Hii ndiyo alfabeti L. Tazama kidole gumba, tazama kidole cha shahada, vimeachana, sio hivi, isipokuwa lazima viachane. Kwa hivyo vinavyoachana hapa utakuwa umetengeneza alfabeti L. Fanya L, tena L. Asante. Tuendelee na alfabeti nyingine. Alfabeti ya sasa ni alfabeti M. Unapotengeneza alfabeti M, simamisha mkono wako kuelekea mbele. Ukishasimamisha mkono wako kuelekea mbele, hapo unatakiwa ubakishe vidole vitatu, yaani kidole cha shahada, kidole cha kati pamoja na kidole cha pete. Ukishavibakisha hivyo, halafu hapo unatakiwa uvilaze navyo. Ukishavilaza katikati, manake unatakiwa uingize kidole gumba, yaani nakusudia kwamba baina ya kidole cha pete na kidole cha mwisho, hapo utaingiza kidole gumba. Tunafahamiana vizuri? Baina ya kidole cha kati na kidole cha mwisho utaingiza kidole gumba kama hivi. Tufanye kwa pamoja. Tunachukua mkono wetu huu tunalaza hivi. Tukishalaza tunakichukua kidole gumba, tunakuja tukaingiza baina ya kidole cha mwisho na kidole cha pete hivi. Kwa hiyo unapofanya hivi utakuwa umetengeneza alfabeti M. Manake kidole cha gumba kinatakiwa kikae juu kidogo ya kidole cha mwisho. Tufanye tena, tunachukua tunaingiza, alafu tunalaza. Tunachukua mkono wetu, tunachukua kidole chetu cha gumba, tunalaza cha mwisho kwanza, halafu tunakiingiza hapa juu yake. Tukishaingiza hapa, vimebakia vidole vitatu hivi, tunavilaza navyo. Kwa hiyo unapovilaza kwa pamoja hapa tutakuwa tunatengeneza alfabeti M. Asante. Tuendelee na alfabeti nyingine, alfabeti N. Tunapotengeneza alfabeti N, tofauti yake ni ndogo tuna alfabeti M. Alfabeti N sisi tunaingiza kidole gumba baina ya kidole cha kati na kidole cha pete. Tunaingiza kidole gumba baina ya kidole cha kati na kidole cha pete. Haya, tufanye kwa pamoja, tutengeneze alfabeti N. Tunanyosha mkono wetu kama kawaida, tunakuja tunaingiza kidole cha gumba hapa, halafu tunalaza hapa. Kwa hiyo tunapofanya hivyo tutakuwa tumetengeneza alfabeti N. Hii ni alfabeti N. Sema N. Asante. Tuendelee na alfabeti nyingine. Alfabeti inayofuata ni alfabeti O. Alfabeti O, ikiwa unaikumbuka alfabeti C tulivyoifanya, tulibakisha ikiwa wazi, yani mzunguko wa duara, lakini tuliubakisha ukiwa wazi. Kwenye alfabeti O ule mzunguko tunaukamilisha, manake tunaufunga. Kwa hiyo unapoufunga mzunguko ule wa kwenye alfabeti C, hapo utakuwa hutengenezi alfabeti C na badala yake utakuwa unatengeneza alfabeti O. Tufanye kwa pamoja. O. Fanya O. Fanya O. Kwa hiyo alfabeti O pia, jambo jingine la kukumbuka, haina tofauti na nambari 0. Kama unakumbuka darasa la nambari, Alfabeti O ni kama tunavyoiandika nambari 0. Asante. Tuendelee na alfabeti nyingine, alfabeti P. Alfabeti P, kama unaikumbuka alfabeti D, manake ni alfabeti D lakini unailaza kuelekea mbele. Ndugu mtazamaji, kuwa makini baina ya alfabeti D, alfabeti G na alfabeti P. Alfabeti D, kidole cha shahada kinasimama kuelekea juu. Alfabeti G, kidole cha shahada kitakuwa kinaelekea kwenye mkono wa kulia, maanake liliko bega la kulia. Lakini alfabeti P ni ile ile D isipokuwa inalala kuelekea mbele. Haya, tufanye kwa pamoja. Hii ilikuwa ni D, kwa hiyo tunailaza tu hapa. Hii itakuwa alfabeti P. Fanya P, fanya P. Asante. Tuendelee na alfabeti nyingine. Alfabeti inayofuata ni alfabeti Q. Alfabeti Q, hapa tunachukua kidole cha shahada pamoja na kidole gumba. Hivi vinatakiwa vilale kuelekea chini, manake kama kwamba kama kipanga vile anapochukua kitu kutoka chini. Manake unafanya kama kwamba unataka kuchukua kitu, lakini kwa vidole viwili tu, yani kidole cha shahada pamoja na kidole gumba. Vidole vilivyobakia vitajikunja kuelekea kwenye kiganja. Tazama vizuri kwa pamoja. Alfabeti Q, kwa tunachukua vidole vyetu viwili hivi, tutafanya hivi kama kwamba unataka kuchukua kitu kwa kutumia vidole viwili, yani kidole cha shahada.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.